Ni wajibu wa mwanamke kumridhisha mume wake. Tunasoma Mithali 5:15. Mungu anawaambia wanaume wanywe maji ya birika zao wenyewe. Tena anatamka, Biblia inasema na maziwa yake mawili ya kutoshe. Ni wajibu wa mke kumtosha mume wako. Mtoshe, usirukeruke. Kuna wanawake kama kambare, yani hatulii. Mtoshe mwenzako, hana mahali pa kunywa maji. Maji mengine yote ni mabwawa ya maji machafu. Kuondoa maji yako, mkate kiu. Wengine mpaka wachoyo, unakuwa mchoyo mpaka kwenye jambo ambalo si lako. Wewe nawe wa ajabu eh? Tunasoma pia katika Wakorinto wa kwanza 7 fungu la 3 na la 4, wala mke hana amri juu ya mwili wake, bali mumewe. Huu mwili ni wa nani? Ni mali yake mume wangu halali, enda umtoshe. Jambo la nne, wajibu wa nne, tunausoma katika Mwanzo 24 na fungu la 67, kumfariji mumeo. Hakuna faraja anayohitaji mwenzi kama ile ya kutoka kwa mpenzi wake. Tunajifunza katika hilo fungu ya kwamba Isaka akafarijika kwa kifo cha mama yake alipomwoa nani? Rebeka. Mfariji mume wako, biashara imeharibika, mfariji. Kazi imeota mbawa, mfariji. Mimi nilijua tu, kiko wapi sasa? Mimi si nilikuwa nakushauri, we usikii. Kiko wapi sasa? Jamani, akifanikiwa mume si umefanikiwa na wewe? Hata kama unajua wanaume ndani yao nimesema kuna utawala. Kwa hiyo wale ambao hawana Yesu sawa sawa, ule utawala wanautumia vibaya. Unaweza ukawa umemshauri jambo zuri kabisa kwamba kwa hiki unachotaka mume wangu sioni nuru, Roho wa Mungu ananikataza, hebu tusifanye. Akafanya na likaharibika, usirudi kumsimanga. Si nilikwambia kiko wapi sasa? Yeye kama mtu mzima ameshapata somo tayari, anajua kwamba mke wangu aliniambia, tena anakuja na aibu. Mfariji, wewe ndiye mfariji namba 1 wa mume wako. Tukawe wafariji, acha kumsimanga simanga. Tunasoma Ayubu 2 fungu la 9. Ayubu alipougua sana, mke wake akashindwa kumfariji.